Along the shores of Lindi, where the ocean meets the rhythm of daily life, women seaweed farmers walk together at sunrise, carrying not only their harvest, but also the hopes of their families and communities. In the wards of Navanga, Mumbu, Mongomongo, and Sudi, seaweed farming has become an important source of livelihood and resilience. Through the Advancing Resilience Through Nutrition Sensitive Smallholder Aquaculture Project, ARINSA, supported by IFAD under the larger Agriculture and Fisheries Development Program, seaweed farming groups have received training in best management practices, nutrition awareness, value addition, and entrepreneurship development.
As you can see, most of the women engage in the seaweed production. They use seaweed as additional income to survive in their communities. That is why IFAD put our step to support them.
Most importantly, farmers are now better connected to reliable markets. Since January 2025, Zania Company has purchased more than 20 tons of seaweed from these communities. Today, the four wards are home to 687 seaweed beneficiaries.
Shughuli kubwa za kijiji cha Shuka ni za uvuvi ambazo ndani yake kuna wakulima wa mwani, na mimi nazungumza niko kwenye shughuli za kilimo cha mwani. Vile vile mradi umetuletea bidhaa, yaani dhana za kufanyia kazi, na vile vile umetuletea elimu kutoka pale ambapo tulikuwa tunalima mwani kimazoea, sasa tunalima mwani kitaalamu.
Kabla ya mradi kuanza, nilikuwa mkulima wa mwani wa kawaida tu ambaye nilikuwa nalima na kuvuna kuleta kijijini na kuuza bila kujua namna ya kuchakata bidhaa za mwani. Ila baada ya mradi kufika, nimejigundua nimepata ujuzi wa kuchakata bidhaa za mwani ambazo ni mafuta ya mgando ya mwani, unga wa mwani, losheni ya mwani, sabuni ya mwani, jiki ya mwani, mafuta ya maji ya mwani, vikokoto vya mwani, vileja vya mwani pamoja na maandazi ya mwani na chapati za mwani. Kilo ya mwani ya unga nauza kilo moja shilingi 40,000, kopo moja la mafuta ya mgando ya mwani nauza shilingi 3,000. Kwa hiyo nimeona kuna kitu nilichokipata kupitia huu mradi.
Ambacho kimebadilisha kwenye maisha yangu, kwanza sasa hivi nimejikuta nimeinuka kiuchumi, kipato. Mfano nimenunua pikipiki kama unavyoiona kupitia uchakataji wa bidhaa ya mwani, tofauti na mwanzo.
Kutokana na zao la mwani, nashukuru linaendesha maisha yangu vizuri. Nimepata sehemu ya kuishi, nimejenga nyumba yangu na familia yangu tunaishi. Tumepata usafiri unaotusaidia shughuli zetu za kijamii kama vile hata kilimo cha korosho, ufuta, tunapata usafiri wa kuendea shambani. Kwa ujumla, kupitia kilimo cha mwani, maisha nashukuru yanaenda vizuri. Hapo mwanzo ilikuwa tunapanda bila utaalamu, tulikuwa tunatumia nguvu kubwa, kupoteza muda bila kujua tunapataje, lakini kutokana na elimu tuliyoipata tunashukuru. Tumeletewa elimu ya upandaji wa kisasa, tunapanda vizuri na tunapata mazao vizuri. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunatumia taitai moja katika kufunga katika kamba moja. Sasa hivi ina maana tunatumia taitai mbili. Katika uzalishaji unakuwa mwingi kwa sababu tukipotumia taitai moja pale, saa hizi tunatumia taitai mbili, kwa maana uzalishaji unaongezeka.
From the beaches of Lindi, seaweed farming is doing more than supporting livelihoods. It is empowering women, strengthening communities, and transforming lives.